Siku nyingine tena katika makala wa mwendelezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, Ceasiaa Queens wakisafiri kutokea nyanda za juu kusini wakivalia uzi wao wa bluu, wapo wamependeza kweli kweli. Kikosi cha kwanza hichi hapa cha kocha msaidizi Said Maulid SMG, ambaye leo wapo nyota wawili ambao wameingia kwenye kikosi chake cha kwanza la kulinda, lakini eneo la kushambulia ambalo leo lipo chini ya striker kinara wao Amina Ramadhan. Huu mchezo. Naam. Asalamu alaikum, amani iwe nawe. Karibu sana hapa Azam Complex Chamazi. Ni mzunguko wa 17 ligi kuu ya soka wanawake Azam Complex Chamazi, mchezo ambao Yanga Princess wapo nyumbani. Yanga Princess katika nafasi ndani, Christina amepangua golikipa Rita Okareko. Shambulizi la pili kwa upande wa Ceasiaa Queens on target ya kwanza. Wameanza na gia juu sana leo Ceasiaa Queens. Wanasogea, piga mpira mrefu ndani, control kwenye deep freezer imekataa bado katika eneo la hatari. Diana Mnali nafasi hiyo, Diana Mnali jaza cross ndani huko, inakosekana. Kwa mara ya pili Diana Mnali mlinzi wa kushoto ameingia kwenye kisanduku kwenye eneo la hatari. Huyu ni coach Edna Lema ambaye anaangalia mechi akiwa kwenye jukwaa baada ya kupata kadi nyekundu, ndiye ambaye anakwenda kupiga ule mpira. Chatone itakuwaje kona? Jaza kona, mzungusho ndani huku inapita mpira kwanza, nafasi ndani kule, bado katika hatari, imetoka nje. Papatu papatu, chupu chupu, kona mzungusho ilikuwa ni kubwa hivi, wakatamani kuona ule mpira, lakini mpira ambao aliugusa Diana Mnali akaugusa pia Jeanine Mukandayisenga. Hii hapa tazama, aliupiga ule mpira lakini golikipa amekaa imara sana, Happiness Elias wanabaki salama. Agnes, wow, control nzuri sana ile, cheza kwa ufanisi mkubwa, kwenda kusafisha palipochafuka na kutupa toka ubutua hivi, unaweza kusema hivyo. Kwenye nyeti, jaza cross moja ndani huku kwenye box, Diana Mnali nafasi, Jeanine Mukandayisenga kwenye box, anakusa ule mpira ndani kule, shoot ile inakwenda kupotea. Leticia Nabbosa kulenga lango ama kuwa na shabaha. Cross ya kwanza ambayo golikipa Happiness Elias Eliman alitokea, lakini mpira wa pili ukiwekwa ndani na Diana Mnali. Mpira wa tatu setup kwa Jeanine, lakini mpira wa mwisho akiupiga Oloyemis. Bado Nabbosa nafasi, Jeanine kaboa panya, gonga mwambo wa juu ule. Hii hapa tazama, ilipenyezwa mpira ule, Alma nusura uwezo mpira kuja ndani ya kamba, lakini mwamba wa juu umekuwa rafiki wa mlinda mlango Happiness Elias Herman. Pasi ndani kwa Christina, off target. Christina Daudi Chamwile alifanikiwa kujaribu kwa mara ya pili ndani ya box. Wao alimpangusa vyema Irene Kisisa, akajaribu lakini nam Tatu Malogo kutokea Tanga kapuliza filimbi yake kuashiria kwamba dakika za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya Yanga Princess 0 Ceasiaa Queens.
45 sio kwa Yanga Princess, nafasi ya tatu kwenye msimu huu. Ni kipindi cha pili kinaanza. Ungo ya lala salama, Yanga Princess dhidi ya Ceasiaa Queens. Kipindi cha kwanza hakuna mbabe katika mchezo. Hebu tuone kipindi cha pili ni nani ambaye ataweza kupata alama tatu muhimu kwa maana ya kupata ushindi katika mchezo, ama ni mechi ambayo itakwenda kuasiliwa bila kufungana. Ili kucheza ule mpira ndani huku nimesogezwa na katika nafasi, Amina amewekewa nafasi kwa Nasma. Napanda Yanga Princess. Angalia mikimbio ya Diana Mnali, imekubali kwa Jeanine Mukandayisenga kwenye box, amesogea nafasi ya kwanza ndani kule. Oh! Mwamba mpira kwanza bado. Aregash mzungusho uliotoka nje. Jeanine Mukandayisenga mpira wake umekataa. Aregash Tadese, shambulizi lake la kwanza kipindi cha pili. Tazama ile control, ball balance, ball brain, ball technique nzuri kweli kweli ndani ya box, lakini mwamba Umekataa kwa mara ya pili, amekwenda kupiga mwamba kwa mara ya pili. Mara ya kwanza kipindi cha kwanza kwa mwamba wa juu, lakini mpira wa pili uli mwamba wa pembeni. Aregash Tadese shambulizi lake la kwanza. Vipi uwanjani? Wow, nzuri sana ile kwa Winkat, lakini haijawa na faida kwa Yanga Princess. Mpira mrefu ndani huku, nafasi katika eneo ambalo la kuotea, pengine amenaswa Amina Ramadhan. Tabasamu itakuwaje? Tabasamu na kwamba ulijenga kibanda. Yes, alikuwa amejenga kabisa, alipaua na kuwezeka, akaongeza kuweka vioo tu bana, kwamba mgeni amefika. Nafasi kwa Jeanine Mukandayisenga, 1 on 1, nafasi ndani kule box, lakini fantastic tackling nzuri sana, clean tackling kwa mlinzi wa kata, napongeza kweli kweli Mrwanda, shambuliaji gaidi kweli kweli katika eneo la mwisho, amekwenda kuvaana uso kwa uso na mchezaji wa kati, alikwenda kuingia uvunguni. Maria Bernard akamwambia kwamba nyumbani ni Iringa, nafanya kazi moja nzuri na kwenda kukataa na kuambia jaribu tena baadaye. Precious, pasi imekubali ndani kwa Aregash Kalsa, nafasi kwa Aregash, oh, big miss. Nafasi ya wazi kabisa naipata nyota kutoka nchini Ethiopia Aregash Tadese, muite Messi, lakini hapa kuufanya umesi, pasi penyezo, pasi elekezi, pasi mujarab, lakini Aregash Tadese ameshindwa kukomesha mpira kwenye kamba. Golikipa Happiness Elias Elman alishakwenda kutokea akaliacha lango likiwa lipo wazi, anakosa nafasi ya wazi kabisa. Atawaambia nini wananchi kama mechi hiyo wakishinda kupata ushindi? Anasogea Jafari Asha Precious, Precious anamwekea Aregash Tadese in. Aregash Tadese Kalsa, tazama kazi murua ya Precious Onyinyechi Christopher, lakini angalia mzungusho mujarabu, what a ball, what a strike nzuri sana ile. Goalkeeper Happiness Elias Elman ameshia kudaka panzi kama sio kudaka kumbi kumbi pale. Mpira uko wapi? Anasikia tu nyavu zikitikisika namna hiyo. Ni bao kwa upande wa Yanga Princess, bao kutokea bench likifungwa na Messi. Jeanine, punguza kwanza, punguza wa pili, punguza watatu. Fantastic football skill kwa Jeanine, weka nafasi kwa Precious. Oh! Hii ni Yanga Princess ama hii ni Barcelona ya wanawake, wanapigana pasi wanaonana, lakini angalia hapa alichokifanya Jeanine Mukandayisenga, kammegea kwa utuo nzuri sana, nafasi moja ya upendo, akamwambia chukua hii hapo mama, lakini Precious licha kwamba aligusa ule mpira kwa uzito, imeweka kona ndani, mzungusho, bado mpira huko popote popote kwenye box huku, nafasi ndani kule, oh, la pungu le kipa Jaribu kupanda sasa, ye Kariane sasa ameingia mzima mzima, wangu wangu, kutana mzima mzima kweli kweli. Huduma ya kwanza lazima ije haraka na kwa wepesi. Irene Kisisa alikuwa kwa kile ambacho kimemkuta hapa mchezoni. Huyu hapo na kimbizwa haraka haraka kupewa matibabu. Nyota ambaye amepita Kigoma Sister 2017 hadi 2019 na kujiunga na Yanga Princess mwaka 2019. Naam, ni dakika 90 za tatu malogo zimekamilika.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika
Maamuzi ya mchezo siku leo na tamatisha mechi hii kwa namna hiyo. Ni Aregash Tadese Kalsa wa Ethiopia ndiye ambaye anaipa Yanga Princess alama tatu muhimu akitokea bench.
kwa matokeo ni Yanga Princess goli 1 na Ceasiaa Queens.
Yanga Princess mashuti 7 akipiga katika lango, lakini Ceasiaa Queens mashuti mawili. Wamepata bao moja, bao la Aregash Tadese na 0 kwa Ceasiaa Queens. Kwa muda wote ulikuwa nami Leonard Musekula, mwamba wa juu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.